Usiyaelewe.
You cannot understand the decision of God sometimes.
Unaweza ukaamua kufanikiwa katika Kristo, ila unaweza usielewe na ukahisi hujafanya maamuzi sahihi.
You might decide to prosper in Christ, but perhaps you will not understand. And you might think you did the wrong choice.
Mungu akifanya maamuzi, cha kwanza unatakiwa ujipigie makofi kwa sababu Bwana amekufanya chaguo lake.
When God makes a decision, the first, you must put your hands together for yourself because God has made you his choice.
That is one. You are the right choice of the Lord.
Wewe ndio chaguo sahihi la Bwana.
The right generation of the living God.
Uzao sahihi wa Mungu aliye hai.
The right choice of the end generation.
Chaguo sahihi la kizazi cha mwisho.
You are the choice of the living God.
Wewe ndiye chaguo la Mungu aliye hai.
Bwana ameshakuchagua.
The Lord has chosen you.
Bwana ameamua, amechagua, alikagua akasema mimi naamua kuichagua Heaven Portal.
The Lord has decided. He said, I am choosing Heaven Portal.
That one you know?
Hiyo unaijua?
Yes?
Yes.
Sasa chaguo la Bwana halijawahi kufeli.
So now the choice of God has never failed.
Narudia tena.
And I repeat, the choice of God has never failed.
Chaguo la Bwana halijawahi kushindwa. Chaguo la Bwana halijawahi kukwama.
The choice of God has never been blocked.
Chaguo la Bwana linaweza likafeli mwaka huu, lakini kufeli kwake mwaka huu haimaanishi kwamba limekwama.
The choice of God can fail this year, but its failing this year does not mean that it's been blocked.
Nisikilize,
Hear me.
kufilisika kwa Ayubu sio kwamba chaguo la Bwana lilishindwa kwenye maisha yake.
To be the bankruptcy of Job doesn't mean that the choice of God has failed.
Are you getting me?
Unanielewa?
Kufa kwa Musa sio kwamba Mungu aliahirisha safari ya Wanaisraeli kufika Kenani.
Death of Moses does not mean that God postponed the journey.
Chaguo lilibaki pale pale, watu wangu, watu wangu wataniabudu Kanani.
The choice had been gone there. My people will worship me in Canaan.
Watu wangu The problem of us, we don't understand the choice of the Lord.
Tatizo letu sisi hatuelewi machaguo ya Mungu.
Hatuelewi lugha ya Mungu akifanya maamuzi.
We do not understand the language when he makes a choice.
Mungu akifanya maamuzi, when the Lord, Mungu akifanya maamuzi, kaluve eligaba keriga akrodiga baraskovia.
When he makes the choice,
Mungu akifanya chaguzi ni kwamba wanadamu huwa hawaelewi chaguo la Bwana na njia zake.
when he make a choice, human beings do not understand his choice and his ways.
God, lugha ya Mungu ana uwezo wa kukuprune leo.
Mungu, he can prune you today.
Mungu ana uwezo wa kukuachilia moto kwa kuprune everything in your life.
He can let fire to prune everything in your life.
Financially, marriage, familia, kazi, everything kinaweza kushuka.
Kifedha, ndoa, work, and everything.
Wewe unaweza ukasema ulikosea kufanya maamuzi.
You might say that you have done wrong to make a choice.
Wewe kama mtu unaweza ukakosea, lakini haimaanishi kwamba si chaguo sahihi la Bwana.
You as a human, but it does not mean it is not the right choice of God.
Anguko ikabiza kula mande. Yesu alipokufa watu walihisi hakuwa chaguo la Bwana.
When Jesus died, they thought it was not the choice of God.
Kufa kwa Yesu sio kwamba Bwana hajachagua awe Mungu.
His death does not mean that God did not choose him to be God.
Anguko la Bwana, anguko la maamuzi ya Yesu ni faida kwa aliyefanya maamuzi.
The falling of
Yani in the death of Jesus was the result.
kifo cha Yesu kilikuwa ni matokeo.
Yani anguko la Ayubu kuishiwa kila kitu ilikuwa ndo kuinuka.
The falling of Job was the rising.
Yani Mungu anaweza kupitisha kwenye moto ukapitia magumu mazito, lakini sio kwamba Mungu hajafanyia chaguzi sahihi.
God can pass you through fires and to pass through many hardships. But it doesn't mean that he had made a wrong choice for you.
He is strengthening you.
Anakuimarisha.
You are still in the right choice.
Bado uko katika chaguo sahihi.
Taifa la Bwana aliyojichagulia kutoka kwa Yakobo, taifa la Bwana Mungu alilichukua akalipeleka utumwani miaka 400 na ngapi?
The nation of God that he chose from Jacob, God took it and he took it into slavery for 400 years.
Miaka 440, 440 years.
440 years.
Kwenye uso wa dunia miaka 400, wewe umezaliwa ukafa, akazaliwa mtoto wako akafa, mpaka miaka 400.
In the face of the world, you were born, you dead, another one dying, until 400.
Dunia yote ishajua wale ni watumwa, lakini Mungu alichagua Israeli kuwa taifa lake kuu.
Now the whole world has known that you're slaves. But the Lord has made a choice of choosing Israel to be his holy nation.
Alienda kuwatengeneza kule kule, alienda kwa. Nataka uelewe mtoto wangu, njia za Mungu ni za hatari sana.
You're supposed to understand the ways of God are so strange.
Hii unaoita Israeli ni mtu mmoja.
The ones that you call Israel is a person, one person.
Hiyo unaoiita Israeli ni mtu mmoja aliyefanya maamuzi.
The one you call Israel is a single person. He who made a choice.
Ni mtu mmoja akazaa watoto 11.
One person, he had bare children.
11 children, 12 children.
12. Alizaa watoto 12.
He gave birth to 12 children.
Ni mtu baba mmoja anaitwa Yakobo.
One father. His name is Jacob.
Yes. Akazaa watoto 12.
He produced 12 children.
Ni baba huyu.
One father.
Mungu akafikiria namna ya kulikuza hilo taifa, akawapoteza, akapeleka utumwani, wakakaa kule, wakazaliana wengi.
And the Lord thought, and he took them into slavery. They were there, they reproduced.
Wakati ukuaji wa watu wa Yakobo ilibidi ufichwe kwanza, isionekane watu wanazidi kuongezeka.
It was hidden first, not to be seen the people are increasing.
Walichanganywa kwa Wamisri ili adui asishtuke kama kuna ukuaji unaendelea.
They were mixed up with the Egyptians, so that the enemy could not spot.
Siku Mungu anasema nimewakumbuka watu wangu, ninawatoa, walitoka maelfu.
The day God said he remembered them, they came thousands.
Unajua waliingia wangapi?
Do you know how many entered?
Aliyepelekwa kama chambo maamuzi ya Bwana Misri ni Yusufu. One.
Joseph was taken there.
Yaani mbegu ya lile taifa analiongoza Musa, Joseph, a boy, mpeleka chakula nyikani.
The seed of the nation that Moses was leading, the one that took food to the wilderness.
Aliingia nyikani anapelekea chakula ndugu zake.
He entered the wilderness.
Ndugu, after time
Baada ya wakati
he was taken to Egypt. Yeye ndo aliwafungulia milango ndugu zake.
akachukuliwa kupelekwa Misri. He's the one opened the door to his brothers to come there.
Njooni huku. Leo tukiongelea dunia leo, nenda South Africa, nenda America, every nation, ukionyeshwa na mwenye nchi ile kwamba hapa they are living Jewish Jews, they are living here.
Today when we speak of this world, go to South Africa, go to America, kila taifa hapa wanaishi Wayahudi. Wayahudi wanaishi hapa.
Those are one of the most billionaires apartments and houses in every nation in this world.
Na hayo ni majumba ya pesa nyingi katika kila taifa.
Yaani ukifika mahali ukaambiwa pale wanaishi Wayahudi kwenye mji huo, nchi yoyote duniani, they have their, yani kama kisasa hii wanaishi Wayahudi.
In any city, in any country in the world, like this Kisasa, only the Jews are living.
Wakipita na magari yao, wewe mwenye nchi utaenda kukaa pembeni kwanza, utawaza anapata wapi hela.
When they pass with their cars, you shall sit aside and think of where to get money.
Hivi mnanielewa?
Do you understand?
Siku ya kwanza tu mimi nimeingia kwenye ile nchi, raia ananiambia Jews, they are living there.
The first day I entered the nation,
Those other guys though, they have a big mullah in this nation.
Wayahudi wanaishi pale. Hao ndo watu wenye pesa kubwa nchi hii.
They have a lot of money.
Wana pesa nyingi.
Kumbuke hiyo kauli. They have a lot of money.
Remember, wana pesa nyingi.
Wanaishi kama ndugu, wanakusanyana walioko kwenye ule mtu, wanaishi mtaa fulani.
They live as relatives. They live in one neighborhood.
You cannot try to penetrate in that city.
Hauwezi kujaribu kupenya hapo.
I'm too blessed.
Wamebarikiwa mno.
Sasa is the source of one man, one man, one man,
Ni chanzo cha mtu mmoja tu. Mtu mmoja.
one man, one man that make a right choice.
Mtu mmoja. Mtu mmoja ambaye alifanya chaguo sahihi.
They came from Abraham.
Wakatoka kwa Ibrahim.
Ibrahim alifanya maamuzi ya kusema mimi natoka kwa babangu na mamangu.
He made a choice of saying, I'm going out from my parents.
Mimi naenda kuanzisha taifa. Mimi ni maamuzi, mimi naenda kuanzisha kampuni yangu leo.
I am going to start my company today.
That Instagram of you is the choice of one man.
Hiyo Instagram yako ni chaguo la mtu mmoja tu.
Kabila. One man, you wake up na akafanya maamuzi.
Mtu mmoja aliamka and he made a decision.
Akafanya maamuzi
He made a decision
ya kutengeneza kitu. Mimi lazima nitengeneze kitu.
of building something.
Mimi natengeneza kitu.
I must build something.
Mimi lazima nifanye kitu. Ni maamuzi.
I must do something.
Akakaa.
Then he starts.
Si unanielewa? Choice.
Chaguo.
Yesu, unajua Yesu ni mmoja.
You know Jesus is one.
Unajua wangapi sasa hivi ambao wanamhubiri?
You know how many people are preaching him now?
Yeah? Huh?
Wengi.
Yeah?
Wengi sana.
That is the name of Jesus. Unajua wangapi wanalitaja?
Do you know how many people mentions the name of the Jesus?
Yeah? It's by choice.
Ni kwa chaguo.
Ni kwa maamuzi.
It is by decisions.
Wewe unataka kufanya nini?
What do you want to do?
Nilianza na maisha ya kiroho.
I started with the spiritual life.
Now duniani unataka kufanya maamuzi gani?
In this world, what do you want to do?
You want to be a failure?
Unataka kuwa mtu wa kufeli?
Make a choice.
Chagua.
Who you want to be?
Unataka kuwa nani?
Make a choice.
Fanya machaguo.
By any cost.
Kwa gharama yoyote.
Wewe, yani leo fanya maamuzi, mweke Yesu. Afu nenda mbele.
Make a choice and put Jesus and move forward.
You will feel the fire.
Utauhisi moto.
Sikilizeni, ukifanya maamuzi in Christ does not mean you will get an acceleration.
If you make a decision in Christ,
No, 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 no.
Maana yake sio kwamba utapata mserereko.
Watu waga wanashindwa kuelewa.
People do not know.
Ukifanya maamuzi in Christ, the fire shall be intense.
Ukifanya maamuzi katika Kristo, moto utakuwa mkubwa.
Pastor, unafurahi? Yaani ukifanya maamuzi in Christ, kwa sababu ni maamuzi sahihi, lazima yapimwe kwa usahihi kwa nyuzi degree za juu sana, because you are making a right choice in a right name of Jesus.
If you make a decision in Christ, because they're the right decision, it must be heated. Kwa kuwa unafanya chaguo sahihi na katika jina sahihi la Yesu.
Kwa lazima tukupepete kwa kiwango cha mafuta. Yapo ya aina nyingi.
There are many kinds of anointing.
Kuna grade 1, kuna grade 2. Sasa ukifanya maamuzi in Christ Jesus, that is one of the most expensive choice in this world, even in the spirit.
Kuna grade 1 na grade 2. Ukifanya maamuzi katika Kristo Yesu, ndo machaguo yenye gharama zaidi.
So they will measure you in a highest dimension of measurement.
Kwa hiyo watakupima katika viwango vikubwa vya vipimo.
Njia yako lazima isonge.
Your way must be congested.
Sio isonge, njia ya mlokole haisongi tu, inapigwa.
It is also being defeated. It is also being attacked.
Yaani njia ya mlokole kuna muda haipo,
A way of a saved person, there are times it does not exist.
haijasonga tu.
Not just congested.
I'm talking with two people.
Naongea na watu wawili.
Wewe haufuati tu uzima.
You're not just going for life.
Mtu anayefuata uzima ni mtu ambaye amesema tu mimi naamua kuacha dhambi, I live in Christ.
Someone who goes for life, he just decides to leave sin.
Sasa sisi hapa hatufuate tu uzima.
So now we are not after life only.
Hapa duniani mara 100. We are looking for 100.
Tunatafuta 100.
We have Christ.
Tunaye Kristo.
Huyo ndio uzima.
He is the life.
When you believe on him, eternal life.
Ukimwamini yeye, uzima wa milele umepata.
Ukiwa mlokole tu, ukaachana na makashikashi yetu, haya makimbizano yetu, njia utaiona na utaenda vizuri.
So if you're saved, and apart from our struggles, you see the way, and you will go very well.
Kuna wakati utakwepa.
And there's a time you bow
Unajua kukwepa ni kwamba ratiba za dunia zinakubana, inabidi utembee hivi.
that the schedules of this world are bounding you.
Hawakuzuii, you will be whole.
They are not.
Lakini when you are looking for 100% prosperity, 100.
Lakini ukiwa unatafuta mafanikio 100%.
Yes. Yes.
Yes.
Yani your company 100, your family 100, hapa duniani mara 100.
Kampuni yako 100, familia yako 100. In this world 100.
Wewe njia yako haijasonga.
Your way is not just congested.
Njia yako imepigwa.
Sometimes it's been attacked.
Kuna muda unaamka hivi, hauoni pa kukanyaga.
There's a time you wake up and you don't see someone to step.
Haijasonga, haipo.
It is not congested, but it is absent.
Unahitaji muda.
You need time.
Yaani unahitaji muda.
You need time.
You sit down.
Unakaa chini kwanza.
Where I am going.
Hivi naenda wapi?
Ni kama yani ndio maana kuna muda ni kama unaonaga umepotea.
There's a time. It's like you see yourself lost.
There's no way anymore.
Hakuna njia tena.
Mwana wa Mungu, njia ya uzima imesonga, njia ipo ile imesonga tu. But the level of our life, njia haijasonga.
It is there, but it's just congested. Lakini kiwango cha maisha yetu,
Sometimes we don't find a way.
kuna wakati hatuioni njia,
But we have to walk.
lakini tunatakiwa kwenda.
You know, there's a time we walk on air by faith.
Unajua kuna wakati tunatembea katika hewani kwa imani.
Naongea na watu wachache hapa.
I'm speaking to few people.
Yes. Choice.
Chaguo.
Maamuzi, chaguo ni maamuzi.
It is a decision.
Si unanielewa?
Yes.
Ukifanya maamuzi, hata kama yule mtu ni mkubwa, unaamini unapita juu ya kichwa chake.
So if you make decision, even if that person is great, you believe you pass on the head.
Ni maamuzi.
It is a decision.
Ni maamuzi.
It is a decision.
Kwa hiyo ndani ya maamuzi kuna imani.
So in your decision, there is faith.
Nini maana imani? Ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo.
Is to be sure by the thing.
Ni bayana ya usiyoyaona.
It is the obvious of the unseen.
So the time you walk on air, but you believe there's a way.
Kwa hiyo kuna wakati unatembea angani, lakini unaamini ipo njia.
Hapa natoboa.
I can pass here.
Mwana Mungu, njia ipo ya kwenda uzimani.
The way is there of going to the life.
What we are doing, we do by faith.
Tunachokifanya, tunaifanya kwa imani.
Hakuna wa kumwangalizia. Mimi ndo peke yangu kwenye familia yangu.
There is no one to copy from. I'm the one in the family.
No one make it in life.
Hakuna aliyefanikiwa.
I shall make it by faith.
Mimi nitaenda kwa imani.
Sina mjomba wa kumsikilizia anishauri.
I have no uncle to await.
Sina mama mdogo wa kuniambia how to see an angel.
I have no auntie kwamba natakiwa kuona malaika.
Hakuna ambaye anaweza kuniambia katika ulimwengu wa roho unakaribia kukutana.
No one can tell me in the realm of the spirit.
So I walk on mine.
Kwa hiyo ninatembea mwenyewe.
It's a choice.
Ni chaguo.
I have decided to be a spirit man. I walk on air.
Nimeamua kuwa mtu wa rohoni.
I penetrate.
Ninatembea rohoni.
Kuna njia ipo.
There is a way.
It's a choice.
Ni Ni chaguo.
It is a choice. It is a decision.
Ni maamuzi.
I have decided to be a most dangerous creature.
Nimeamua kuwa kiumbe cha hatari zaidi.
My fathers, my pastors, they have never met Lucifer.
Baba zangu, pastors wangu hawajawahi kukutana na shetani.
They have never seen Michael. They have never encountered anyone.
Hawajawahi kumwona Mikael. Hawajawahi kukutana.
But my choice, I will switch off my lights
Lakini chaguo langu, nitazima taa zangu
and I will close my eyes and I will see in darkness.
na nitafumba macho yangu na nitaona gizani.
It's a choice.
Ni chaguo.
Ni maamuzi, ni chaguo.
Their decisions. It is a choice.
Hiki kitu hakipo, sijawahi kukiona kwa mtu yoyote.
This thing is not existing. I've never seen to anyone.
Leo miguu yangu inakanyaga.
Today my legs are stepping.
I'm walking on a way that no one has passed it.
Ninatembea katika njia ambayo hakuna aliyewahi kupita.
Jesus, what I will say?
Yesu unasema nini?
Yesu anakuambia, I'm ready, I will come.
Anakuambia niko tayari.
I am your backup.
Mimi ni msaada wako.
Manake go forth.
Manake nenda mbele.
Jesus will come later.
Yesu atakuja baadaye.
What we do here?
Tunachofanya hapa, Jesus is coming and say, you have moved?
Yesu anakuja anatuambia umesogea sogea. Twende twende tena, bado nayo imani.
Now let us go.
Twende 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 twende.
Keep on, keep on, keep on.
Kuna muda Yesu anatuangalia anasema, lakini hii sikuwafundisha hawa.
There's a time Jesus looks at us and he says, but I have not taught them this.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
Ukiamini utafanya ambayo yeye hakufanya.
When you believe, you do what he did not do.
Yeye Yesu mwenyewe inabidi apige chabo kwako kidogo.
So he must look at you first.
What is doing this crazy man of mine?
Huyu mtu wangu chizi anafanya nini?
Huyu mtu wangu kichaa anafanya kitu gani?
What is he doing?
Jesus has never do it.
Yesu hajawahi kuifanya hiyo.
Mkiamini mtafanya mambo makubwa, naam hata zaidi na niliyoyafanya.
If you believe, you do great, even greater than what I did.
Yesu anasema I have never do it.
Mimi sijawahi kufanya.
Hey. Huyo anafanya kitu gani? Is by choice.
What is he doing? Ni chaguo.
It is the generator that is burning.
Kuna generator inayowaka.
It is the system that is making way in a bush.
Ni mfumo unaotengeneza njia.
It is the river that is breaking down rocks in a desert.
Ni mto ambao unaangusha miamba katika jangwa.
Unaanza kuchimba juu ya mwamba, juu ya jiwe, ukiwa unasubiria maji yatoke.
You start digging on a rock, awaiting for water to come out.
Sisubirii bonde ndo nichimbe.
I am not awaiting for the valley.
Mimi napanda juu ya mlima kwenye jiwe.
I'm going on a hill, alafu naanza kuchimba chini nikitafuta maji.
I start to dig down to look for water. It is a choice, it is a decision.
Ni chaguo, ni maamuzi.
Ni maamuzi.
It is a decision.
We are doing a choice tonight of making something aigaba.
Tunafanya chaguo leo
Sasa prophet, mimi nafanya kitu gani? When you close your eyes, wewe unaona nini?
Ukifumba macho yako, what do you see?
Ha? Unakumbuka ulichokiandika leo?
Remember what you wrote today? Yes, Papa, yeah, I remember.
Do you remember?
Yes,
Gluic vision.
Yes, maono ya kiguru
It is crazy.
ni hatari.
It is crazy.
Ni hatari.
It is crazy.
Ni ya kichizi.
But we have to do it.
Lakini tunatakiwa kufanya.
Tunatakiwa kuyafanya.
We are supposed to do it.
Ni vitu ambavyo haviwezekani.
There are things which are seems impossible, but we have decided to live them.
Lakini tumeamua kuyaishi. Tumeamua kufanya.
We have decided to do them.
Tumeamua kutenda.
We have decided to make them.
Tumeamua kwenda.
We have decided to move forth.
Is by choice.
Ni kwa machaguo.
Kill me but I shall go.
Niue lakini nitaenda.
Stop me but I will come.
Nizuie lakini nitakuja.
Funga, nifunge. Unajua the devil has decided to be devil.
Unajua shetani ameamua kuwa shetani.
Shetani ameamua, walifanya maamuzi. Tena wale malaika walioasi wale 200, the watchers, wao walifanya maamuzi na wakashikana mikono wakaapa
They made a decision. And the fallen angels, they made a decision. And they hold hands and they made an oath
kwamba tumeamua kuwa waasi juu ya Mungu.
that we have decided to be the rebels.
We have decided we are falling brothers.
Ndugu zetu,
Tunaanguka, right?
tunaanguka.
Yes, they said yes. We are going to marry these women.
Wakasema sawa. Tunaenda kuwaoa wanawake hawa.
Yes, they said yes, and they came from God.
Alafu wakatoka kwa Mungu.
By choice.
Ni chaguo.
Mnanielewa?
Do you understand?
Ni maamuzi.
Those are decisions.
Ni maamuzi ya kwenda kinyume na mifumo. Yaani kama bado unaenda kwa utaratibu uliowekwa wa familia yako kwenye mambo ya kufanikiwa, hujafanya maamuzi.
If you are still going by systems of your family in prosperity, you have not made a choice.
Hayo maamuzi umeyakuta, sio ya kwako.
You have found the choice which are not yours.
Mungu akianza kumtumia mtu huwa anaanzisha kitu chake kipya, maamuzi mapya.
New decisions.
Mungu ameumba jambo jipya.
God has created a new thing.
It has never seen under the sun. A new thing.
Halijawahi kuonekana chini ya jua. Kitu kipya.
Ni jambo gadiga besko velanto. Ndugu yako mliyezaliwa pamoja anaanza kuuliza, wewe unavifanyaje?
Your sibling is asking you, how do you do it?
Wewe ushakuuliza mtu unaombaje?
Have you ever been asked, unaombaje?
How do you pray? Teach me.
Nifundishe.
How do you do?
Unafanyaje?
Wewe unavifanya fanyaje, prophet?
How do you do it, prophet?
Nazi niambie. Did you hear my brother here juice? Eh?
Yes.
It's by choice.
Ni kwa chaguo.
It's by choice.
Ni kwa chaguo.
It's by choice.
Ni kwa chaguo.
You look at yourself and you say, no, I have decided to go.
Unajiangalia mwenyewe, unasema hapana. Nimeamua kwenda.
I will never, mimi sitapiga goti kwenye kushindwa. Mimi mwana Mungu, mimi nitakuja kufia kwenye jiwe milele yote, sintokuja kusema siwezi.
I shall die on a stone forever. I can never quit.
I, Nazi Isaiah,
Mimi Nazi Isaiah.
let heaven hear and may the Holy Spirit assist me.
Na mbingu zisikie. Na Roho Mtakatifu anisaidie.
I shall never bow to the failure.
Sitasujudu kwenye kufeli.
I tabia aklado. Kama historia ya dunia itaandikwa, but I shall never
Sita.
surrender to the devil.
I will never surrender kwa shetani.
I tabia tosh. I shall never bow to the goddess of this world.
Sita sujudu kwa miungu ya dunia hii.
I shall never.
Sita.
It's by choice.
Ni kwa chaguo.
It's by choice.
Ni kwa chaguo.
It's by choice.
Ni kwa chaguo.
I have decided to be the vessel, the bearer of God's fire.
Nimeamua kuwa chombo kinachobeba moto wa Mungu.
The warrior
Shujaa
that sent from heaven.
ambaye ametumwa kutoka mbinguni.
The bearer of the anointing of God. The prayer instrument, the fire, the sword of the Lord.
Mbebaji wa mafuta ya Bwana. Upanga wa Bwana.
The Enkuria at Yakange. The power, the generator,
Ile generator.
the inspiration of the end generation. I will travel nations. My eyes shall see far.
Nitasafiri katika mataifa. Macho yangu yataona mbali.
I shall look the opportunity all over the world. I shall see.
Nitatafuta fursa duniani kote na nitaziona na nitashinda.
I shall conquer. I shall win. Is by choice.
Ni kwa chaguo.
I have decided.
Nimeamua.
Nothing that hamna kitu utaniambia siwezi kufanya.
Nothing you can tell me I cannot do.
You will put a plan in there. I will switch off and I will control it.
Nitaizima alafu nitaicontrol mwenyewe.
I will do. I will learn everything and I will understand everything.
Nitafanya na nitaelewa kila kitu.
If I understand the Holy Spirit, how about the things of this world?
Kama namwelewa Roho Mtakatifu, sasa vipi kuhusu vitu vya dunia hii?
Atapige etoya. Wanafunzi mtakiwa mwe mnajiuliza, nani alikuambia kuna masomo magumu?
You're supposed to ask yourself, students, who told you they are hard studies?
Mwanadamu, eti mwanadamu katengeneza formula, kaweka na syllabus, eti you surrender the son, daughter of this generation.
Alafu unanyosha mikono.
Masomo ni magumu, prophet, I shall slap you.
Nitakutia kofi.
Hii kozi ni ngumu, siwezi kusoma.
This course is difficult.
Wanafunzi wanafeli. Who told you?
Nani amekwambia?
Who told you? Nani alikwambia umri umepita kwenda shule?
Nani amekwambia?
Nani alikwambia?
Who told you your age has passed to go to school?
Nani alikwambia?
Who told you?
Nani alikwambia? Nani alikwambia?
Who told you?
Is by choice.
Ni kwa chaguo.
Is by choice.
Ni kwa chaguo.
Nani alikwambia kwa umri wako hauwezi ukabeba mtoto tena?
Who told you by your age you cannot carry a child?
Nani? Hivi wewe ni nani aliyeumba tumbo la mwanasayansi au Mungu?
Who created the womb? Is it scientist or God?
Kwa daktari anakusema eti umri wako huwezi conceive.
So as a doctor says you cannot conceive.
You doctor, who told you? Are you the creator of the ovary?
Je, wewe ndo muumbaji wa ovary?
Can you create your own?
Je, unaweza kuitengeneza mwenyewe?
Can you create your own ovary?
Unaweza kuitengeneza ovary yako mwenyewe?
Show me that you created.
Nionyeshe ile uliyoitengeneza.
Ili uniambie uliwekea nini mpaka mtu aconceive.
So that you can tell me.
If you cannot create your own, my ovary shall conceive.
Kama hauwezi kuitengeneza, ovary zangu zitabeba ujauzito.
It's by choice.
Ni kwa chaguo.
Ifike kipindi una changamoto na kusumbua mgonjwa, unajiangalia unasema, nani alikwambia wewe unaumwa?
You look at yourself. Who told you that you're sick?
You beat yourself.
Unajing'ata mwenyewe.
Naambia, who told you you are sick?
Nani amekwambia unaumwa?
You virus in this blood.
Wewe kirusi katika damu hii.
Who told you to enter this body?
Nani alikwambia uingie mwili huu?
Come out.
Toka.
It's by choice.
Ni kwa chaguo.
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 Kalabadia. It began like a dream.
Inaanzaga kama ndoto.
Kuna vita lakini kuna maamuzi magumu.
There are battles, but yet there are hard decisions.
Kama hujawahi kufanya maamuzi magumu, you are still a baby in this world.
If you have never made a hard decision, wewe bado ni mtoto katika dunia hii.
Kama bado unasubiria mambo ya wema mazuri hakuna siku dunia hii itakupa mazingira yaliyo rafiki ya kufanya maamuzi unayotaka kufanya.
If you're still waiting for things to come, no day in this world that will bring you a favorable environment.
Remember my word and walk with it.
Kumbuka neno langu na utembee nalo.
Hakuna siku ambayo utakuwa na siku nzuri ya kuomba.
No day you have a good day of prayer.
Siku muda wote mambo ni mengi, mwana Mungu, mambo yako hivi.
All the time things are so many.
Hapo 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 hapo.
Hang on there. Hang on there.
Juzi babangu akaniambia, wakati unasema mambo yako hayaendi.
My father taught me. As you're saying your things are not moving.
Ulikuwa unaongelea nini? Juzi babangu anasema wakati unasema mambo yako yamefunga, huwezi eti mambo yamebana, hauwezi kufanya lolote.
As you're saying your things are not moving, things are tight.
Endelea kusema huwezi kufanya lolote, mambo ni magumu.
Keep on saying that.
Watu wananunua ndege kwenye mambo magumu hayo hayo.
People are buying planes in the same hard choice.
Is by choice.
Ni kwa chaguo.
Look, utafute ukuta wako ung'ate, tafuna mchanga tofali baada nyingine. I am coming out.
Inatoka.
I'm coming out is by choice.
Ninatoka. Ni kwa chaguo.
Is by choice. Is by choice.
Ni kwa chaguo.
Is by choice.
Ni kwa chaguo.
Is by choice.
Ni kwa chaguo.
And when God, he saw such faith, when heavens saw such faith, such decision, wanafanyaga nini?
Na Mungu anapoiona imani ya aina hiyo, na mbingu zikiona imani ya aina hiyo, maamuzi ya aina hiyo,
They decide to implement it.
wanaamua kuitekeleza.
They decide to favor it. Yani mbingu zikiona mtu mwenye akili za namna hiyo, akili za namna hiyo.
Wanaamua kuipa kibali. When they see someone with such a mind,
Musa alitoka nje sana akaona Misri anachapa fimbo Israeli. By choice he killed that Egyptian.
kwa chaguo akamuua yule Misri kwa chaguo lake.
By choice. When God saw it, see, we have never seen.
Mungu alipoiona, hatujawahi kuona hii kitu.
Kwa miaka 440 Waisraeli wote wanapiga magoti kwa Wamisri.
For 440 years, the Israelites are all bowing to the Egyptians.
Hatujawahi kuona Mwisraeli mmoja hata akamtukana askari wa Farao. Now we see Moses is killing the soldier of this one.
We've never seen even one insulting. Sasa tunamuona Musa anaua askari wa Misri.
So tukiamua kuitegemeza aina hii ya maamuzi, inaweza kututolea watu nje.
So if we decide to facilitate this kind of decision,
That is where God met Moses and said, we want to send you back and take our people out.
na hapo ndipo Mungu akamwambia tunakutuma, tumekuona ukifanya hivi na hivi.
We have seen you doing this and this and this and this. Go by choice, go and take our people out.
Kwa chaguo nenda na ukawatoe watu wetu.
By choice.
Kwa chaguo.
By choice.
Kwa chaguo.
Ulize watu ambao wamefanya mambo makubwa duniani.
Ask the people who did great things.
Ukisikia watakwambia Mungu amenisaidia, lakini ndani yao walikuwa na maamuzi magumu, walipitia hili, walipitia by choice, walipitia hiki, walifanya hiki, walipitia, kuna muda walianguka wakarudi wakapitia hiki.
When they tell you God has helped me, but within them they had hard choices. They did this. There was a time they fell and they passed through this.
Mungu aliitegemeza baada ya kuona watu. Unajua Mungu anashindwa hadi kukutumia kwa sababu huna maamuzi yaliyothabiti.
God cannot even use you because you have no right decisions.
Maamuzi yako bado maovu, unaogopa ogopa, bado ni dhaifu, huwezi kukisimamia utakachokianzisha.
You're still fearsome. You're still weak. You cannot stand for what you're initiating.
Sasa ukisema leo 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 you a prophet, man of God, heaven portal, afu kesho unakaa chini tunakukuta huko Sabasaba.
Sasa kusema wewe leo ni nabii, and then tomorrow you sit down, we find you in Sabasaba.
Huduma ni ngumu jamani, nimeamua
Ministry is tough.
wewe hatutokupa malaika hata mmoja, hata kuona unyoya wake.
Will not give you a single angel. You will not even see their feather.
Wewe you don't have a choice.
Wewe hauna chaguo.
Wewe una chaguo, yani sisi mbingu tuonekane eti you quit.
You have no choice. Afu unaacha.
You quit.
Unaacha.
You quit.
Unaacha.
Jesus died, he did not quit.
Yesu alikufa na hakuacha.
Till I die, I will never quit.
Mpaka nife. Sita acha kamwe.
Lucy siku moja akaniambia, shida yenu wanadamu ni hii, ninyi mnakataga tamaa.
The problem with you humans is one. You give up.
Aliniambia hivi, Prophet, mimi leo, ule siku nilishangaa sana, leo nipige, I arrested the devil that day.
He told me, Nabii, I, today, I was so amused that night. Today hit me. Nilimkamata shetani ile siku.
Akaniambia, Prophet, mwite Michael, usisubiri, yaani wewe usisubiri, mwite nichape, piga fimbo unazoweza prophet, nifunge miaka 100, I will come out.
Akasema, Nabii, don't wait. Slay me, whip me as you can, chain me for 100 years, nitatoka.
Akaniambia shida yetu sisi prophet hatufi.
The problem with us is we don't die.
Utanipiga nitatoka, nitawaangusha wengine.
You strike me, yes, I'll come out and I'll fail others.
Ninyi huwa mnakataga tamaa.
But you give up.
Prophet, mimi leo kazi yangu wanaweza kaomba kanisa watu mapepo yangu yakaanguke 2000.
All my demons can fall.
Kesho narudi barabarani tena kupambana.
And then tomorrow I go back to the road fighting.
Hiyo inanifanya mimi nikamata watu wengi.
That makes me catch a lot of people.
Nimeamua kuwa shetani.
I've decided to be the devil.
2023.
That was 2023.
The devil, gabegebe. Kama ninyi nyie pigo moja tu. Neno moja tu ukisemwa, your choice is gone.
One word. Chaguo lako limeondoka.
You are light like a wind.
Nyinyi ni wepesi kama upepo.
You are not strong. And you want God to implement the weak decision.
Hamko imara. Alafu nataka Mungu atekeleze chaguo ambalo ni dhaifu.
Kwa kinyonge na kidhaifu hakijawahi kutiwa nguvu na Bwana, hakijawahi kuingia mbinguni.
The weak has never been empowered. The weak has never entered heaven.
Kinyonge na kidhaifu hakitaingia.
It shall never enter.
Ili Bwana atembee na wewe.
For the Lord to walk with you.
Mwana Mungu Yesu hakuwa dhaifu.
Jesus was not weak.
Aliingia sokoni akakuta wanafanya biashara kwenye hekalu.
He entered at the marketplace. He found them doing business at the house of God.
Wewe una duka lako umewekeza milioni 300, alipindua pindua meza.
You have a shop. He destroyed all the tables.
Wewe unafikiri wewe unamjua mfalme?
Do you know the king?
Mbele ya mfalme unamwambia mimi ni mfalme wa Wayahudi.
Before the king you say, I am the king of the Jews.
Kwa nini unasemaje?
So what do you say?
Jesus was a giant.
Yesu alikuwa ni jitu.
Walikuwa wanaogopa kumkamata mchana.
So they were afraid of catching him in the afternoon.
Moses, Elijah, Moses was not a weak man.
Musa hakuwa mtu dhaifu.
Afu unafikiri kama nabii ni watu ambao ni dhaifu.
And you think prophets are weak?
Yeah, Moses was a killer.
Musa alikuwa ni muuaji.
Yeah? Hivi unaelewa?
Do you understand?
Samuel kamtuma Sauli akaue wa Amalek.
Samueli
Afu Sauli anakuja na mfalme wa Amalek.
and Saul came with the king of Amalek,
Yule mfalme aliuawa na nani? A prophet.
Nabii.
Prophet alichukua upanga akachinja mtu.
He took the sword and he slain someone.
Akasema msikie Bwana amekukataa.
Here the Lord has rejected you.
Hey, after killing.
Baada ya kuua.
Hayo ni maamuzi kwamba tunakiangamiza kizazi cha Amalek. That is the, hilo ni kidaba. Ni maamuzi yetu. Ufalme wa manabii ni kwamba Amalek kuanzia mtoto anayenyonya akiwa analia kwa sauti ile ya mtoto, kata shingo.
From a child, the breastfed, when they cry, slain them all.
It's the choice of God.
Ni chaguo la Mungu.
Kuku, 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 wewe shida yako kuku ni kwamba ni wa Amalek, you are dying
The problem with you is that you belong to the Amalek, we kill you.
by choice.
Ni kwa chaguo.
Wewe una huruma sana.
You are so pitiful.
Daughter, bado nakihurumia kibwana chako.
Binti yangu, you're still feeling sorry for your man.
Mimi unajua kule kwetu ni yatima. Basi njoo basi nikukumbatie. You are falling.
Come, let me hug you.
Kata kofi. Go and die like your fathers.
Nenda ukafe kama baba zako.
I am not a weak.
Mimi sio dhaifu.
Huwezi kujisimamia. Yaani wewe huwezi kujisimamia.
You cannot even stand for yourself. You cannot stand for yourself.
Mungu hawezi kutembea na mtu hawezi kujisimamia.
God cannot walk with such a person.
Hawezi. God cannot walk with a weak man.
Mungu hawezi kutembea na mtu dhaifu.
The weak are the food of the strongest.
Wale dhaifu ni chakula cha wale wenye nguvu.
Son, sauti moja tu ya daughter, you are gone.
Yes, Baba.
You are gone.
Umeenda.
Bele, Pranasco, Vilandescovia. Simu inapigwa. In the name of Jesus. Hello. Siku nikikufumania.
The day I find you.
Nije nianze kutembea na nyundo kwenye range yangu. I will hammer you. Come here, me, I'm anointing you every day.
Mimi nakutia mafuta kila siku.
The whole night. Mwana Mungu, the whole night.
Usiku kucha. Usiku kucha.
Umelala ubavu au umelalia tumbo? What are you? Nipo tu hapo nipo tu hapo. Okay. Hivi kweli ulikula leo? Kama hajui kula mwacha afe na njaa. Huyo hawezi kujisimamia.
That one cannot stand for themselves.
Unaoje mtu asiyejua asipokula yule hela yako inaenda kukaa hospitalini, mtu ajala.
If he doesn't eat,
Mimi nakimbizana na mapepo kuzimu, eti kuna mtu ajala, eti sijisikii kula. Acha kula, fast by force.
funga kwa kulazimisha.
Digaba. Najisikia vibaya kunywa dawa. Acha, utaumwa. I'm telling the truth, utaumwa.
Ninakwambia ukweli, you get sick.
Yaani utaumwa. Na kuhakikishia utaumwa.
You will get sick. I assure you, you get sick.
Unaumwa, nitakupeleka hospitali. Daktari, dunga sindano 10 huyu.
I shall take you to the hospital. Doctor,
Dawa ya kunywa hii hapa. Woman of God, thank you.
mwanamke wa Bwana, asante.
Nina tiketi ya Dubai leo.
I have a ticket for Dubai today.
Natakiwa nika close deal kule. I'm moving.
I'm supposed to close the deal.
I'm moving.
Ninaondoka.
You are not a decision man.
Wewe sio mtu wa maamuzi.
You are not. Yani ninachokuambia hivi vitu ndio wengi mmelala hapo.
What I'm telling you, many have been slept there.
Wengi hapo mmekwama. Yaani mmenyosha miguu.
Many have fallen there.
Yaani mmenyosha mguu. Mbona Mungu umenyosha miguu, wewe you are gone.
You stretched your legs, you're finished.
Siku akili ikiamka kwamba wakati tunaongea upumbavu hapa sasa hivi, kuna mtu anatafuta opportunity kwa kutumia simu zetu sasa hivi na hili bando tunalotumia hapa.
The day your brain wakes, as we are speaking this foolishness, someone is finding opportunity.
Wewe, mimi wewe uongee, wewe utaongea na mimi neno la kwanza. La pili nitakuuliza tunapata wapi dola 10?
You speak to me one word. The second one I'll ask you, where do we have $10?
Ukiweza kunipa hiyo tunapata wapi? Yaani ukiwa naongea na wewe hakikisha uwe na majibu ya dola zangu 10 nazipata saa ngapi?
Make sure you have answers of my $10.
Kama huna,
If you don't,
kata simu yako.
hang up.
I shall see you later.
Tutaonana baadaye.
Umri unaenda,
Age is moving.
dunia inakaribia mwisho, Yesu anakaribia kurudi, bado tunakimbizana, tunahangaika na hela, alafu muda wote unatumia nishakunywa.
The world is approaching the end. Jesus is about to come. And we are chasing, we are hustling with money.
Maana
Pesa.
build the kingdom of God.
Jenga ufalme wa Mungu.
Wewe unajua unakuwa wewe.
You know you're growing?
Hello. Unajua kuna mtu son, Burkina Faso, Burkina, they have the president of how many years? 30? Yeah?
5,
Son, una miaka mingapi?
36.
Kuna rais ambaye yuko kama wewe, aliyezaliwa na mwanamke mweusi, anaongoza majeshi na wasomi wote wa nchi kwenye dunia.
There's a president that is like you, that was born by a black woman. He's leading the armies and all the educated people.
Afu ni mtu na hamuamini Yesu.
And he doesn't believe in Jesus.
Afu kuna kijana
And there's a young man.
bado unajua. Turn to your neighbor, mwambie is by choice.
Ni kwa chaguo.
Is by choice.
Ni kwa chaguo.
Is by choice.
Ni kwa chaguo.
A man, that man, that young man decided to say, when I die or not, I shall sit on this throne.
Katika yule mtu mdogo aliamua, nikifa nisife,
Ninaenda alisema anaenda is by choice.
I'm going.
When I miss it, I die.
Nikikosa na kufa.
But when I win it, the world shall write books for me.
Lakini nikishinda, dunia itaandika vitabu juu yangu.
Is by choice.
Ni kwa chaguo.
Is
Ni kwa chaguo.
by choice.
Ni kwa chaguo.
Is by choice.
Ni kwa chaguo.
Yaani wewe unatakiwa uelewe kanisa langu mimi wewe hujawahi kunifahamu.
You have never known me.
Kwa hiyo huku unaona tunakuja na Biblia zetu nyeupe. Unafikiri hizi Biblia ni nyeupe?
We come with our white Bibles and you think they're white. When you look at them, do you see the white color?
Ukizitazama unaona rangi nyeupe, si ndio? Ukiona imekaa kama manto, si ndio?
It is like a mantle, yeah?
Nyeupe, ni utakatifu.
White. So you think it's the glory.
Yeah? Unafikiri Petro alikuwa mtakatifu?
You think Peter was holy?
Alikata sikio la askari, kata sikio chwa.
He chopped off an ear of a soldier.
Physical chwa. Is by choice.
Ni kwa chaguo.
Ukimgusa Yesu na kumaliza.
If you touch Jesus, I'll finish you.
Haguswi Yesu hapa.
No Jesus is touched today.
Yesu anahubiri utakatifu, Petro anakata sikio.
He's preaching holiness and Peter's chopping off someone's ear.
Yaani wewe akamwambia
And he said,
mtu akikupiga mgeuzie huko, akikunyang'anya mpe na nguo ya pili. Ndio wewe hapo.
now that's you.
Ndio chukua suti yangu moja nikuonyeshe. Come, come.
Benjo,
Wala usininyang'anye tu. Wewe pita tu, nimeanika, chukua. Afu nikufahamu.
and let me know you.
Watakuja kukunusuru.
They'll come to rescue you.
Watakuja kufanyaje?
They will come.
Hapana. Dunia imeharibika afu unajidai.
The world is already destroyed and
Too weak. You look too weak.
dhaifu sana.
Huwezi kusimamia.
Ratiba yako ya siku tu huwezi kuisimamia.
You cannot even supervise your own daily schedule.
Kwamba leo utafanya hiki, hiki na hiki.
That today I should do this, and this one and this one.
Huwezi kujisimamia.
You cannot.
Huwezi. Mpaka usimamiwe.
You cannot. It's until you are supervised.
Mpaka usimamiwe.
It's until you're supervised.
Sasa mbingu zinawekeza kwa mtu gani?
So now what kind of a person does the heaven invest to?
Unafikiri mbingu zinaendaenda tu?
You think they're just moving around?
Mbingu zinawekeza kwa mtu gani? Mbona Mungu, wewe ungekuwa Prophet Isaiah, ungejisimamia, tungefika hapa hivi airport leo. Uamke tu mbingu, so, wewe utakuwa prophet.
Just to wake up, you'll be a prophet.
Mwana Mungu ni maamuzi.
It is a decision.
Sio kukurupuka, ni maamuzi.
A decision.
Tena kwenye level ambayo hamna kukushauri.
And in the level where no one can advise you.
Yaani unafikia kipindi hamna pa kuona, unabidi ujifungie peke yako, unajitafakari. Hamna pa kupiga simu, hamna pa kuangalizia.
You just close yourself up.
Kadigi bigi digi, I'm doing this. Ni kama
Ninafanya hivi.
una labda ndo njia sahihi, lakini ndo njia.
Perhaps it's the right way.
But you are moving.
Lakini unaenda.
Ni maamuzi.
It is a decision.
Wengine hapa mna mitaji, una hela ya mtaji unayo. Hapa sasa hivi.
You have the money for capital right now.
Yaani hapa wewe mtaji ushapewaga miaka.
You were already given.
Una hela kwenye account ni hivi.
You have some money in your account.
Umetafuta unazo.
You have it.
Fanya biashara basi.
Now, do business, una hofu.
Fia. Huna maamuzi.
You don't have a decision.
Yaani ukitaka kufanya unajiambia unafeli. Tayari unaona unajiambia hii haitoki.
You're telling yourself that you cannot make it.
Fanya, chukua hela yote weka. Afu ikikwama nitatafuta tena nitaweka.
When it stucks, you'll find again and you invest.
Imekwama nitaweka tena.
When it's stuck, I'll do it again.
Na tena nitaweka.
And again.
Yaani nitarudishia hapo hapo. Kuna siku Mungu ataiona imani yangu atasema, empower him.
There is a day God will see your faith and say, Tumtie nguvu.
Empower him.
Tumtie nguvu.
Mbingu zikijaribu kukosea kusema tuwejaribu hebu tuone kama anaweza akadagaba.
Let's see if he can.
Nitazamia hapa nikija kuibuka.
I'll dive here.
Utaanza kuniuliza, how did you do it?
Ulifanyaje?
How did you do it?
Ulifanyaje?
Choice is by choice.
Chaguo. Ni kwa chaguo.
It's not by prayer.
Sio kwa maombi.
Choice.
Ni kwa chaguo.
When you pray, make sure you have a choice.
Unapoomba, hakikisha unalo chaguo.
When you fast, make sure there's a choice.
Unapofunga, hakikisha unalo chaguo.
When you give, there's a choice.
Unapotoa, kunalo chaguo.
Abraham, by choice, he decided to give his beloved son by choice.
Ibrahim kwa chaguo aliamua kutoa mpendwa wake mwanae kwa kuchagua.
By choice.
Kwa chaguo.
By choice.
Kwa chaguo.
Failure is choice.
Kufeli ni chaguo.
Narudia tena, poverty is choice.
Umasikini ni chaguo.
Poverty is choice.
Umasikini ni chaguo.
Narudia tena, umaskini ni maamuzi.
I repeat, they are your decisions.
Ni maamuzi. Wewe umekubali kuwa maskini.
You have accepted to be poor.
Ndio maana lugha yako nzuri unasema maskini wa Mungu mimi unanionea. Ni kana kwamba Mungu ni Mungu wa maskini.
It is like God is the God of poor.
You have to repent today because unambambikiza Mungu misemo ambayo hajawahi kuongea.
Unatakiwa kutubu leo.
Yesu alipokuwa wanaongelea kuhusu kutoa, aliwaambia mimi sio Mungu wa maskini kama wanavyosema.
I am not the God of poor.
Aliwaambia maskini mnao nyie, not me.
You are the one having the poor, not me.
Maskini mnao kila siku nyie.
You have the poor.
Hey. Look at your neighbor.
Tizame jirani yako.
Alisemaje?
He said,
Apostle, Yesu alisemaje?
what did Jesus say?
Maskini mnao. Hajasema maskini ninao. Yeye hana maskini.
He did not say, I have the poor. He said, you have the poor.
Yesu hana maskini. Check your neighbor aliyesema yeye ni wa Yesu, mwambie Yesu hana mtu kama wewe. Wow, mtikise huyu. Mimi naambiaga Yesu hafurahishwi na maisha yako hata siku hii.
Jesus is not pleased by your life even a single day.
Ngoja tu niongee.
Let me just speak.
Nikizeeka nikamuona yeye aliyenituma kuambia maneno haya atanipa tano hivi, high five. Atafanya hivi, nalo jembe. Niamini mimi, atafanya hivi. Sasa uliwaambia mimi si. Ukifika mbinguni atakwambia angalia, sakafu yangu ni dhahabu.
When you reach heaven, he says, my floor is of God, not how you were living.
Sio kama ulivyokuwa unaishi. Sio uko mimi, hapana. Umepata tu malaika, sio Mungu. Malaika anaanza kukuambia hama.
Just an angel.
Hiyo nyumba hama.
He starts telling you, shift a house.
Malaika, not God, an angel anakuambia sifurahishwi na uvaaji wako.
Sio Mungu. I'm not being pleased by how you dress.
The angel anaanza kupangia hapa, hiki kitu kiweke rangi hii. Afu naamini Mungu. Maskini wa Mungu, you have to repent.
Unatakiwa kutubu.
Maskini wa Mungu nani?
Who is the poor of God?
Try to call me that name.
Jaribu kuniita hilo jina.
Jaribu. I hate it.
Ninaichukia.
I hate. I'm not looks like it.
Ninalichukia. Mimi sionekani kama hiyo.
Aka. Not me. Turn to your neighbor, mwambie, not me. Not me. Not me. Not me. I'm not the failure.
Mimi sio wa kufeli.
By choice, I have decided to be a billionaire.
Kwa chaguo nimeamua kuwa bilionea.
I shall never die poor.
Kamwe sitakufa maskini.
By choice.
Kwa chaguo.
I make a choice tonight.
Ninafanya chaguo leo.
Nafanya maamuzi, chaguo usiku wa leo.
I am making a choice tonight.
Mimi na uzao wangu hatutokufa mikononi mwa shetani.
I and my generation shall never die in the hands of Lucifer.
Mimi nimeamua sitoenda kuzimu. Is by I shall never, son, never, never, never.
I have made a choice. I am not going to hell.
Kuna siku nikaambiwa ukiingia mbinguni ukanikosa mwana Mungu uko kuzimu.
There's a day I told you, if you enter heaven and I'm not there, you are in hell.
Yaani wewe muone Michael, huyo sio Michael.
That's not Michael.
Yule ni Mfreno.
That will be in front.
Yaani ukiwa turn left, left turn right. Guru we.
Guru yuko wapi?
We are in heaven.
Sasa hapo tuko mbinguni.
Hey. But it's by choice.
Ni kwa chaguo.
It's by choice.
Ni kwa chaguo.
I endure on it. I endure.
Na ninalifuata.
I endure on it.
Na ninalifuata.
I move on it. I die on it.
Ninatembea kwenye hilo.
I cry on it. I believe on it.
Ninalia kwenye hilo.
I walk with it.
Ninaliamini. Ninatembea nalo.
Naiona kila siku hiyo.
I'm seeing it every day.
Nayaona kila siku hayo maamuzi.
I'm seeing that decisions every day.
Ndio maana ukiniambiaga baba tunafanyaje, naambia wewe fanya. Sababu gani? Ninaona kuna mlango.
I'm seeing there's a door.
Haiwezekani wewe uniambia haiwezekani. Alafu anasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Bwana asifiwe. Amen. Kuanzia mhubiri mpaka anayetikia amen foolish. Yaani mahekalu yamejaa wajinga tu. Kwa sababu tukiamua kwanza kuweka vitu mezani hadharani tu, toka huko.
Come out of there.
Unajua tuache hizi injili za kudanganyana.
Let us not go with the gospel of lying to each other.
Yaani ifikie kipindi hizi drama drama hizi ujanja ujanja bila vitu vifike ukomo.
Let there come a time. Maigizo, maigizo haya.
And I pray Mungu ifike kipindi hizi janja janja hizi uongo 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 umazingaombwe zingaombwe ufike mwisho.
Without things, let it come to an end. Let it come to a point that all these lies, all these magics come to an end.
Alafu tumhubiri Yesu, the reality of Jesus.
And let us preach the reality of Jesus. Na tukahubiri uhalisia wa Yesu.
Hajawahi kumtokea mwoga wala kuwekeza kwa kilicho kioga kisichoweza kujisimamia.
He has never invested in the weak that cannot stand for itself.
Hawezi. Mungu hawezi kuwekeza ufalme wake kwa kiumbe kisichojitambua.
God cannot invest his kingdom in a person who does not understand himself.
Wafuatilie manabii halisi wa Bwana.
Check on the prophets, the genuine prophets of God.
Anza kuanzia mwanzo.
Start from the Genesis.
Anza na akina nani, akina Musa. Nenda kwa kina Daudi.
Start from the Moses, David.
Daudi mwana Mungu, Daudi Mungu anaamua kumfanya. Mungu ameona kuna Goliati kiumbe cha ovyo sana.
God have seen a Goliath.
Kinajiita kina nguvu.
He's calling himself powerful.
Mungu kumbe kakaona katoto polini kanapigana na simba.
So God has seen a little boy fighting a lion at the wilderness.
Kwa sababu simba anachukua kondoo.
Just because the lion took the sheep,
Oh, unafikiri upako haujagi vivi?
the anointing doesn't come like that.
Lazima Mungu kuna kitu amekiona
God must see something.
Hii tukiiwekea upako hii, simba dubu wameraruliwa out of my anointing.
If we anoint this one, a lion, a bear, they have been killed. Kutoka katika mafuta yangu.
Yani mbali na upako wangu mtu amerarua simba na dubu.
Far from my anointing, someone has killed a lion and a bear.
Mbona huyu tukimtia kwa mafuta ya Samueli, eh?
So if we anoint him by the anointing of Samuel,
Tukimtia kwa mafuta ya nani? Ya Samueli, Goliathi haanguki hapa.
if we anoint him by Samuel's anointing, can Goliath fail here?
Eh? Daudi anamfuata mfalme, anamwambia sikiza mfalme, kabla sijamuua huyu, huko nyuma huko dubu na simba nilidharua.
David went to the king and said, before I kill this one, Back there, a bear and a lion, I killed them.
Kwa Mungu akajipatia shujaa, ni kwa sababu shujaa bila kuambiwa kapigana, alipigana.
So God has had a warrior, because a warrior, without being told to fight, he fought.
Wewe ungesema tusichunge maeneo yale, kuna simba na dubu.
You could have said, let us not take the sheep there.
Kwa baba siendi huko. Nini?
I'm not going there.
Nitauawa mimi na dubu.
I shall be killed by the bear.
Fear, you fear.
Wewe una hofu.
Baba, siwezi kuingia ile ofisi.
I cannot enter that office.
Unajua baba, ile kazi nataka niache. Yule boss ananitaka kila siku. You are weak.
Wewe ni dhaifu.
Mwache ajichanganya kutongoze, mwache ajiingize akafe.
Let him mix himself. Let him mix himself to die.
Pokea simu yake, muulize unataka nini.
Receive his call and ask him what he wants.
You are weak.
Wewe ni dhaifu.
You are weak. Yaani mtu akikutizama anaona kabisa hamna kitu hapa, tunabeba huyo mtu.
When someone looks at you, he sees there's nothing here. We are taking this one.
Huyu tunabeba, huyu tunabeba.
We are taking this one.
Hauna nguvu yoyote.
You have no power.
Ndio maana mimi nasema wewe mimi kukumenta wewe kabisa bado hujafikia.
For me to mentor you, you haven't reached the stage yet.
Utaniambia mimi mwasi.
You say I'm a rebellion.
Yaani ukisema baba mimi nimeamua kuwa binti yako, nifundishe namna ya kuinuka.
I've decided to be your daughter. Mentor me how to rise.
Nikikupa formula ya kupitia utoke, wewe unanikimbia wewe.
If I give you a formula to pass you run away from me.
Bado hujamfahamu nabii wako, bado.
You have not known your prophet yet.
Bado. Wewe bado, wewe bado. Bado. Umeacha kuagiza mzigo unaokuingizia faida kwenye duka ambalo unauziwa kwa bei nafuu, kwa sababu mwenye duka anakutaka. Unajua ulisemaje?
You know what you said?
Bora niingie mbinguni kuliko kuhangaika na mwanako ushali ile pepo la yule mtu umeshalipa kibali kwamba litakushinda.
Best I enter heaven than to struggle. That demon of that person, you have already given it a ground that it conquered you.
Kama unakimbia maadui, unawezaje kutuambia ni mshindi wewe?
If you're running away from your enemies, how can you tell us you're a conqueror?
Kwa sababu ushindi unatokana na kukutana na mtihani.
Because victory
Penya katikati ya mtihani, tokea upande wa pili.
penetrate on a problem, then pass to another side.
Yeah?
Yes.
Face the storm.
Ifuate dhoruba.
Ifate gharika. Penya kwenye gharika.
Face the storm and go through it.
Hatutafuti njia. Mwisho wa bahari ya Shamu ni wapi? Tunaingia baharini.
We are entering the ocean.
We are walking on water.
Tunatembea juu ya maji.
Tunaenda ng'ambo.
We are going to the next side.
Waoga Musa, Musa, kwa hiyo inakuwaje sasa? Kwa hiyo mnafikiri itakuwaje nyie?
So what do you think it will be?
Yaani mkiniona nyie mnafikiriaje?
When you look at me, what do you think it will be?
Tunakufa, wanakuja. Fear.
Hofu.
Yesu akamwambia wale wanafunzi, mtakaa nanyi mpaka lini enyi kizazi chenye imani haba?
And go until when I shall dwell with you, a generation with a few faith.
Yaani Yesu, umemwona Yesu, unatembea na nguvu za Yesu, gharika limevurugika.
You've seen Jesus, you're walking with the power of Jesus, and the storm has come.
Yesu ashawaambia yeye ni Mungu, eti mnalia tuokoe, tunaangamia.
He told you he's God, and then now you're crying, save us.
Foolish disciples of God.
Pumbavu. Wanafunzi wa Mungu.
Sana Mungu amelala yuko hapo.
Wanangu, God is sleeping there, and there's someone crying with God there.
Kuna raia analia yuko na Mungu yuko hapo. Peter, mlishangaza sana ndugu zetu. Mungu you, son, kuna mwanamke mmoja kichwa kama cha Prophet Isaiah alisema sihitaji aniombee, nguo yake mimi I'm moving.
Mwanangu, there's a one woman. He said he doesn't want me. Nguo yake tu mimi ninaenda.
Is by choice.
Ni kwa chaguo.
Akauliza ulifanya fanyaje?
How did you do it?
God is asking, how did you do it?
Mungu anauliza, ulifanyaje?
Nalijipenyeza mimi mtumwa wako, nikapenya nikagusa upindo wako.
I penetrated and I only touched your cloth.
Is by choice. Yule mwanamke alisema kwa lazima leo mimi nipone.
It is a must for me to get healed today.
Na sihitaji, kwa sababu hawa raia nikiwaambia nataka kuombea watasema wewe mwanamke unatoka damu ni najisi. Unajua walokole hauruhusiwi kumkaribia, ni mtakatifu yeye, ni Mungu wa mbingu na nchi.
They will say that you're a bleeding woman, so you're cursed. He's a holy one.
Nikamwambia sawa sawa kabisa.
He's the God of heaven and earth. It's okay.
But I made a decision of being healed today and I will show you a way.
Lakini nimefanya chaguo la kuponywa leo na nitawaonyesha njia.
Hamna njia. The woman akavaa vizuri, akapiga wigi lake, kahakikisha tu pale ahangaishi mazingira wale watu, akaingia, nampenda Yesu.
There is no way. He dressed well. She just made sure she doesn't disturb the situation. She entered the congregation.
1 plus 1 is equal to 2.
Moja jumlisha moja ni mbili.
Akaambia no, is 11.
Akasema hapana, ni 11.
Mimi nasema walikuwa wanasemaje?
You know what they were saying?
Tukikukamata mwanamke najisi katikati ya hekalu unapigwa mawe mpaka kufa.
If we catch you, you've been stoned until death.
Ndio ilikuwa sheria.
That was the law.
Yeah? Ndio ilikuwa ukijulikana na Mafarisayo mwanamke unatokwa damu madhabahuni, you are dying kwa mawe.
If you are known with the Pharisees, That a woman, you're bleeding, unakufa, they stone you.
Sasa yule unakutana na Mungu. The woman says no, I'm making a decision.
So now you're encountering God. Mimi ninafanya uamuzi.
Wakinigundua mimi ni mwanamke nakufa.
When they know that I'm a woman, I die.
Ila wakichelewa mpaka namgusa, I am the testimony.
But if they delay until I touch the cloth,
Dunia itajua mimi nilimgusaga yule bila maombi nikapona.
the world will know that I have touched her.
The woman decided to move.
She started to move.
Alipenya penya, akapenya penya.
She penetrated until she touched.
Sihitaji nimwambie nishakugusa. I'm moving.
Anaondoka.
She's healed because God is the spirit.
Ameponywa. Kwa kuwa Mungu ni roho.
Kwa sababu yeye ni roho. Alivyoona yule Mungu, Yesu alimwambiaje yule mwanamke?
What did Jesus say?
Enenda kwako kwa amani, imani yako, maamuzi yako, chaguo lako limekuponya.
Go with peace, your faith, your decision, your choice has healed you.
Enenda zako kwa imani, usitende dhambi tena.
Go with peace. Do not sin again.
By choice. By choice.
Kwa chaguo, kwa chaguo.
By choice. Kuna scenario nyingi nikikwambia hapa mpaka asubuhi. Watu unaowasoma walifanya maamuzi.
People who study them, they made choices.
Watu ambao unawaona leo walifanya maamuzi.
The people who see today, they made choices.
Haikuja kirahisi.
It did not come easily.
Walipitia magumu.
They passed through hardships.
Unajua kashikashi alizozipitia yule mwanamke mpaka mguse Yesu?
Do you know hardship the woman passed to touching Jesus?
Unajua? Haujui.
You do not know.
Yule Yesu anamuuliza yule mwanamke, jamaa ameugua miaka mingapi? 38. Wataka kuwa mzima?
Do you want to get healed?
Make a choice.
Fanya chaguo.
Oh, mimi sina mtu wa kumtupia kwenye maji. Wewe maamuzi yako ni yapi?
What is your decision?
Wataka kuwa mzima?
Do you want to be healed?
He is the God that he invests in a right choice.
Yeye ni Mungu ambaye anawekeza kwenye chaguo sahihi.
If there's no choice, he cannot invest on it.
Kama hakuna chaguo, hawezi kuwekeza hapo.
I want you to stand up.
Ninakutaka usimame.
Iya ya ya maya. Yada bada bada. Ah, mda iya kati. Mda wangu umeenda sana. Is by choice.
Ni kwa chaguo.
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 Tunaenda kuomba nini? Tunaenda kuombea nini?
What are we going to pray for?
Kitu gani unachokiamini?
What do you believe?
Put focus on it.
Weka umakini kwenye hicho.
Biblia ikasema shika sana ulicho nacho,
The Bible says, hold on to what you have.
mtu asije akakitwaa. Ai, mbona Mungu na baridi?
Let no one take it away.
We are about to fly.
Tuko karibu kupaa.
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 Heaven portal, unataka kanisa lijengwe. Yaani mimi ikiwezekana hata hapa siwataki.
I don't even want you here, if it's possible.
Kama hamjuagi. Siwataki hata hapa.
I don't even want you here.
We niambie baba, mimi nimeamua sasa hivi nafanya biashara zangu.
I'm doing business.
Sasa hivi niko Saudi Arabia.
Now I'm in Saudi Arabia.
Go there, potelea huko, fanya maisha.
Go there, make life.
Ila ukiwa kule mtangaze Yesu.
But when you're there, preach Jesus.
Mention the God of my father.
Mtaje Mungu wa babako.
Potelea, unaenda wapi? Nenda Iran, nenda Iraq, nenda Egypt, kapotelee huko.
Go to Iran, Iraq. Disappear there.
Unakuja kila siku unakuja unanena kwa lugha na sauti yako kubwa. Alafu hamna kinachotoka.
And nothing comes out.
Eti kila siku eti kusanyiko la watu wengi, wengi, afu wote wanatoka machozi.
Congregation of many people. Many people. And they are all in tears.
Kwa nataka mimi manto zangu niwe nafuta kila siku.
So you want me to wipe you with my mantles every day?
Sababu kila siku nalia.
Because you cry every day.
Itabidi tuanze kupima wanaolia tu tunaotafutia chumba chao.
Now we must start checking the criers.
Ifike kipindi kilio chetu kiwe cha furaha na kwa ajili ya Mungu wetu tu kwa wema aliyotutendea.
It must reach a time that our cry shall be of joy for the goodness that our Lord did to us.
Lakini nikimaliza kuabudu, yani nikisema thank you Jesus for your grace, nikimaliza hapo nikifanya hivi, macho yangu yanatoka moto.
When I finish worship, nikisema asante Yesu, asante kwa neema yako. When I finish there, my eyes are blazing fire.
Yaani ukiniona na Jesus, you are my Lord, you are my Father, lead me Holy Spirit.
Umenitoa mbali Bwana wangu.
You took me afar.
Umepigana vita vyangu.
You fought my battles.
Nikisimama nikasema you are living God.
When I stand, nikasema wewe ni Mungu aliye hai.
Now I'm gonna fight.
Sasa ninaenda kupigana.
Mwana Mungu, kinywa changu, mkono wangu, macho yangu, miguu yangu, mwili wangu.
My mouth, my hand, my eyes, my legs, my body.
Somebody is dying.
Kuna mtu anakufa.
Rigo tiakaba. Somebody is falling.
Kuna mtu anaanguka.
But we, Christians, we are weak only to one spirit.
Lakini Wakristo ni dhaifu katika roho moja tu,
Jesus Christ, the Spirit of the living God.
Yesu Kristo, roho ya Mungu aliye hai.
Wewe ni mdogo kwa roho moja tu, inaitwa roho wa Bwana aliye hai.
You are a spirit to only one spirit, the spirit of the living God.
Sisi ni wadogo kwa Mungu mmoja na mwana mmoja na roho moja tu.
We are weak to one God, one Father and one Spirit.
Nimewaweka punde kidogo baada yangu.
I've put you aside me.
Njoo Mike, njoo wewe Mikaeli, njoo na panga zako zote.
Come, Michael, with all your swords.
Rafaeli, njoo na rafa zako zote.
Come, Raphael.
Gabriel, njoo na unabii wako.
Come with all your prophecies.
Utanipasha habari zilizo njema.
You give me the good news.
Nilicho nacho, ulicho nacho, hakuna malaika aliye nacho.
What I have, what you have, no angel has it.
Unapoketi malaika hawezi kukaa. Yaani wewe ukikaa malaika anasimama.
Where you dwell, an angel cannot dwell. When you sit, an angel stands.
Mwana Mungu wewe.